Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nataka nikutie moyo na kuzidi kukumbusha kwamba ndugu mtazamaji, usiogope kuanza kwa sababu eti haujakamilika. Ni hivi. Kila mtu Mungu kaweka kitu ndani yake. Kila mtu kuna maisha ambayo anayaona ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi maisha hayo yanakuwa ni ya kutumika kwa ajili ya watu wengine, ili watu wengine waweze kumuona Mungu kupitia ule upekee alioweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusiogope kutumika kwa namna yoyote ile. Kisa tu hatujakamilika. Ni kwamba kukamilishwa, tunakamilishwa na yeye ambaye ni Mungu mwenyewe anayeishi ndani yetu. Yeye ambaye alitupa ule wito ndani yetu, yeye ndiye atukamilishaye. Lakini kazi yetu sisi kama wanadamu ni kuweza kujua kwamba tumepewa mwili, lakini pia tumepewa akili. Maarifa ya Mungu yasipotee ndani yetu. Tuzidi kujifunza, tuzidi kurenew mind ili tuweze kujua Mungu anatupa mafunuo gani sisi kwetu. Maana ukiwa hurenew mind, ukiwa hupati maarifa, ina maana kwamba hutapata mafunuo jinsi gani Mungu anataka ufanye, jinsi gani Mungu anataka utumike kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kuweza kurenew mind, kuweza kujifunza, kuweza kupata mafundisho kiasi cha kwamba imani itengenezeke kwako. Ikishatengenezeka kwako, kujua mafunuo kadhaa yanayokuhusu wewe, Mungu anakutarajia wewe uweze kuyaachia kwenye ulimwengu, ina maana kwamba itakuwa ni vizuri na ukamilisho kuweza kuongea kitu ambacho kiko perfect, kiko kamili. Mungu mwenyewe ndiye anayetusaidia katika kuweza kuongea na watu wake. Sisi hatujawahi kuumba watu. Watu wote ni wa Mungu. Kwa ni muhimu sisi kuwa watii na kuweza kujua Mungu anataka nini kwetu na Mungu anakusudia sisi tufanye jambo gani ili watu wengine waweze kumjua yeye kupitia ule upekee alioweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kwenye familia lakini hukusizani kama uliomba kuzaliwa kwenye familia, lakini tumejikuta tupo kwenye dunia. Kama tumejikuta tupo, kuna yeye ambaye anajua kwa nini alituweka kwenye familia. Hebu tujaribu kumtafuta yeye. Tukishamtafuta anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishampata yeye, yeye ndiye atakayetuonyesha njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa maana sisi tutakapompa moyo wetu Mungu wetu wa mbinguni, ina maana tutafurahishwa na njia zake, kwa sababu njia zetu zitaonyeshwa na sehemu gani sisi ambayo inabidi tuweze kuifanya katika nini? Ufalme wake. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi kinachokuja. Haleluya.